Tuweze kutabasamu kidogo.
Hapa kabla ya kufanya chochote, inabidi tutambue ni nani aliyefanya hili tukio. Sasa basi, nenda kaniletee muono wako ili tuje tuangalie hapa.
Sawa.
Mwili wangu sanda e, nafsi yangu sanda e.
Sanda nyeusi.
Mwili wangu sanda e, nafsi yangu sanda e.
Sanda nyeusi.
Mwili wangu sanda e, nafsi yangu sanda e.
Sanda nyeusi.
Aha, kumbe ndo huyu. Tunatakiwa kuondoka hapa haraka sana kabla mambo hayajazidi kuharibika. Kama akaweza kumuua Upawa, basi tunaofuata ni sisi. Tunatakiwa kuondoka hapa haraka sana. Yes, kaianzisha vita, sisi tunaenda kuimaliza. Japokuwa ni kaka yake Nyangemba, lakini hatutojali lolote. Rudisha vifaa ndani.
Hakuna shida.
Nalazimika tu kufanya maamuzi yale yale tu. Ni bora tu kumuua. Ila kama sijamuua yeye, ina maana kwamba na mimi pia nafsi yangu itaondoka hii.
Mume wangu, twende ukaoge, maji ya kuoga haya hapo ulipo nahisi una jasho.
Ayi? Mambo yenyewe yameanza lini? Kuwekea na maji mchana. Nishazoea maji unaniwekaga asubuhi nikaenda kwenye mihangaiko na usiku wakati wa kulala. Huu mchana tena imekuwaje? Unanuka kwa hapa?
Ah, mume wangu, nimekumisi ndio maana nimekuandalia maji ya kuoga ukaoge ili tuende ndani.
Umenimisi. Wanataka nikioga alafu tena tukafanya ujinga eh. Aya, peleka maji chooni. Ukinishika kidevu na kwa mjinga mie.
Vipi?
Mimi nimesikia tu sauti kali chooni. Na muda huo nilikuwa nishampelekea maji muda mrefu, sasa sijajua nini.
Subiri. Twende taratibu, twende taratibu. Sasa kila kitu kimeisha. Tulia, usiwe na kipapayuko. Huyu ndo tayari ashakufa.
Kumbe mjomba ni kweli.
Tumbalingala asemi uongo. Cha msingi hapa mimi naona tuende serikali za mitaa tukaelekeze haya yote, utajua wenyewe watafanya vipi.
Sawa mjomba.
Hii chombo yako inaitwaje?
Hii chombo yangu inaitwa Abiria Chagua Mwendo. Mzee yule pale.
Unaweza ukaniuliza nimefikaje fikaje hapa, lakini pia na wewe inahitaji ueleze ni kwa nini unaweka uzito juu ya swala langu la Chameme.
Mimi nashangaa kitu kimoja. Hivyo kwa nini unamfuatilia binti yangu Chameme? Na hata hivyo unamfuatilia binti yangu na wakati umekuja na mwanamke.
Wewe ni kijana mdogo sana kwangu. Alafu nashangaa unaongea upuuzi kama huo.
Sawa.
Mimi ni mtoto mdogo kwako na wewe ni mkubwa, lakini nyinyi nashangaa kwa nini mnanifuatilia. Mnataka kujua nguvu zangu ziko.
Katika maisha yako. Fahamu wewe ulizaliwa na aliyekuzaa, na yeye alizaliwa, na hata watakaozaliwa na wao watazaa. Kwa hiyo ninachojiuliza, imekuwaje umeenda kuchukua nafsi ya Chameme nyumbani kwa Upawa na umeenda kumrudishia Chameme nafsi yake? Inanichanganya hii. Imekaaje?
Hata mimi nashangaa kwa nini unamfuatilia binti wangu. Alafu kumbuka, unajua mapenzi hayalazimishi. Wewe kwa nini unalazimisha mapenzi?
Siku zote uwaga tembo ashindwi kubeba mkunga wake, uwaga ashindwi. Na si mnaamini nzi shujaa ndiye anayefia kwenye kidonda. Hichi ni kidonda ndugu kuba mbili.
Hiyo nyepesi sana kama ubuyu. Unajua ubuyu? Unataka kuijua nguvu ya tembo kuibeba kwenye mkono wangu?
Hey.
Di, mbona upo hai hai alafu sura yako inaonyesha haina nuru?
Kweli Emi, sura yangu haina nuru. Acha tu sura yangu ikose nuru kwa sababu umtaa kila siku yanazidi majanga. Kwani ukiachana na yule aliyofariki bombani kuna msiba wa Machete.
Subhanallah. Basi tuongozane wote msibani.
Emi, kwa nini usiongozane na wanawake wenzio? Kwa sababu kuna wanawake ambao watakuja msibani.
Siwezi kusubiria wanawake wenzangu na taarifa nimeipata kwako sasa hivi, inabidi twende wote.
Okay basi twende.
Hivyo unajikuta nani wewe? Yaani mwanaume ambaye nimeachana naye mimi, wewe unapita naye mtaani unatamba yani. Unajigamba unajiona wewe ndio wewe huko mtaani, si ndio eh?
Dada, ushasema ni ex. Sijui unanielewa? Yule ni ex wako. Alafu mimi sasa hivi ndo natamba naye. Yaani sasa hivi yule wangu. Alafu ushaachika achika. Ukiachika achika.
Alafu sikiza nikwambie kitu. Usijione wewe ndio wewe. Wewe huyu mtaani mgeni, unijui mimi vizuri. Mimi ndo chizi. Mimi ndo mwandalazimu mtaa mzima huu ananijua.
Umenikuta. Dada nimefuatwa sijamfuata. Alafu umeshaachika nishakwambia bwana kielele sana.
Eti eh?
Tulia. Dada.
Sikia sasa nikwambie. Umeona huo ambao unaulingia huo? Nitakuja niuharibu. Hapa nina topa hizi. Umeziona hizi? Hizi mbili na uharibu sio kwamba oh, wewe unalingia na maex za watu. Ngoja nikukomeshe.
Wewe. Mungu, subiri. Hivi nyinyi mna akili kweli nyinyi? Mnapata wapi? Yaani nguvu ya kugombana kati mtaa wetu unajua mna matatizo.
Matatizo?
Matatizo gani?
Taarifa zinazosambaa huko mtaani hamzisikii? Watu wanakufa kama kuku na nyie mko hapa mnagombana.
Wanakufa? Yaani wanakufaje yani sijaelewa, wanadondoka au vipi? Sijaelewa hapo.
Si huyu anagombania bwana.
Kwani wewe usinyamaze? Kwani nazungumza na wewe? Si nimemuuliza huyu? Nitakuja nikuharibu wewe nikuzibue. Sawa?
Hebu acheni mambo.
Nitakuja nikuharibu wewe mtoto. Nitakuja nikuzibue.
Hebu sikilizeni kwanza. Emi, sisi tunaenda msibani. Nyinyi sikilizeni. Acheni upumbavu ambao mnaofanya. Mazingira yaliyokuwepo sasa hivi hapa mtaani sio kupata muda wa kugombana hivi. Mshanielewa vizuri? Sasa tusikilizeni. Sisi tunaelekea msibani. Nyinyi juu yenu mmebaki hapa sawa, kama mnaenda huku tunakokwenda sisi sawa. Emi, hebu tuondoke.
Endelea kugombana ni nyie.
Nyoya, sijui ndo hivyo. Happy Valentine Day, Valentine Day. Ah, Dori, kipenzi changu nachanganyikiwa, yani najikuta nadondoka, nadondosha denda kama teja, yani nadondoka, nasinzia katika penzi lako, nasinzia nikikuwaza, sema oh, nasinzia nikikuwaza, yani najikuta nimevurugwa. Unaambiweje? Kuna mwindi mmoja akasema kichwa cha chini kikisimama cha juu kinachanganyikiwa, na ndo mie sasa nimekumbuka hapa, memory imerudi kwamba nimetoa boko mapema, nimeachiwa mgonjwa pale, sawa, nikae naye na nimeambiwa nisitoke, naweza hata mimi nikazulika, lakini kukupenda kwangu Dori, nikajikuta siwezi kusimamia kucha, nimesimamia ugoko, nimejikuta moja kwa moja nimevurugwa. Nikasema hapana, kwa nini ndache nichanganyikiwe? Ngoja nikamwage maji, najitaka taka, unajua tena mimi kipenzi changu najikuta hivyo. Basi nakuomba mpenzi wangu niende.
Sawa, nimekuelewa Kisofa, lakini Kisofa mpenzi wangu, mimi sijaridhika, na kama hivyo unavyojua, mimi hamna mwanaume mwingine ananiridhisha zaidi yako.
Mambo sasa, umeona nimepiga chini chini, yani dakika za jioni kuna mshipa hapo umenishika. Mimi sio mchezaji mpira, yani unajua sina pumzi kiasi cha kwamba yani nitakaa sana hapo na nina mawazo. Nimechoka, nimechoka. I'm so sorry. Old people are dying. Chairman. Yani fake money. Bomare socha. Sasa kipenzi changu siwezi kukuacha hivi hivi. Dori, nakupenda sana. Umeona eh? Naomba kwamba mimi sijiwezi. Yani kwamba hapo nimenyanyua mikono juu, nimenyanyua mikono mama, kitambaa cheupe. Bye.
Kisofa, nakupenda mpenzi wangu.
I love you. Nyanga nyanga. Nakupenda kama mama Malizia Samia.
Jamani, mbona mmechelewa? Tayari washaichukua mimi washapeleka amana.
Ina maana kuwahi kote huku bado tumechelewa.
Tayari washaichukua mimi washapeleka amana ndio.
Hapa hakuna cha kujadili. Kama kufa kila mtu akafie kwake. Hakuna kujadili chochote.
Ndio hivyo.
Sawa. Yaani mimi mpaka dakika hii hapa sielewi nini chanzo ya hivi vifo.
Bado hujaelewa. Na mlikuwa mnagombana bila sababu za msingi pale.
Sasa wewe ya kule tena unaletaje hapa di? Mbona hivi unaleta mambo meusi? Tuzungumze aliyokuwepo hapa kwanza.
Msio na shaka wala msio na wasiwasi. Hivi vifo havipo kwa ajili yenu nyinyi. Vifo vipo kwa ajili ya hao wachawi.
Eh? Wachawi?
Dada, kwa wale watu waliokufa wao ni wachawi?
Hapo chenyewe uelewi ni nini?
Mimi naona kama vile yuko sawa kidogo, ila sawa. Sasa mimi labda niseme kitu kimoja. Tusijadili sana hivi vitu. Unajua huu mtaa wetu wenyewe uko sawa. Sasa kilichokuwepo hapa, mimi naona kila mtu aende nyumbani kwake.
Hivi unataka kumaanisha Machete na wenzie ni wachawi?
Okay, sawa. Tuachane na hayo. Mimi labda niseme kitu kimoja. Jobi na nyinyi wengine. Hapa kilichokuwepo ni kila mtu akajifungia nyumbani kwake.
Ndio inavyotakiwa.
Wewe umeongea.
Tuendelee kuwa na hofu lakini.
Sawa. Kila mtu akafia nyumbani kwake.
Haina haja ya kwenda huko. Mimi nashangaa sana nyinyi wachawi. Mkitaka kujua kitu mpaka muende kwa mkuu wenu muweze kujua. Sasa basi, wale wote ambao umesikia wamekufa, mimi ndo ambaye nimewaua.
Wewe ni yule mtu ambaye ulipanda mmea, alafu cha ajabu ukashindwa kumwagilia mmea wako, hatimaye ukanyauka. Leo unaniambia nini?
Mimi nina uwezo wa kutoa mmea sehemu hii na kupeleka sehemu nyingine na ukaota vile vile.
Kitu ambacho ukifahamu, tumekutana mara ya kwanza ukanionyesha vinguvu vyako, ukadhani labda tayari umeshafanikiwa. Lakini sasa mimi nimeanza kazi ya uchawi Mpaka sasa nina miaka 16 ndani ya hii kazi.
Mimi uchawi niliufahamu tangia nikiwa mdogo na umri wa miaka 11. Sasa hembu angalia mpaka umri huu nina miaka mingapi?
Kumbe we mzee unajifanya kiburi eh? Sasa ngoja nikuonyeshe.
Mimi wanawake kama nyinyi siwapendi. Nilimpenda mwanamke mmoja tu ambaye ni Mama Chameme. Mbona umezuia msafara wangu nikipita kule angani?
Nimegundua wewe unaingia katika mipango yangu. Na hivi ninavyosema ushaua vijana wangu wasiozidi watatu. Na mimi nakwambiaje? Vita ni vita mla. Niko tayari. Wewe unajua bado mdogo sana wewe. Japokuwa unajivunia mkoba uliokuwa nao kama wangu. Lakini wewe ulichukua mkoba wa baba, mimi nilichukua mkoba wa mama. Na nguvu katika mikoba hiyo tofauti. Mkoba wa mama upo juu. Ndio ninao mimi hapa. Wewe uniwezi kwa lolote vile.
Sikiliza, unajua wewe ni mkubwa kwangu na mimi ni mdogo tu, na mkubwa ni mkubwa tu. Mimi tokea mwanzo nilikaa nikakuheshimu sana, ndio maana mimi ulipojaribu kutaka kuniua, lakini nikaona kwa sababu huyu ni dada yangu, nikaamua kurudi tena kwako. Lakini naona sasa hivi unanifuatilia zaidi, unataka kuniua mimi, si ndio?
Ninachokuambia kwamba mimi wewe unitishe. Umeelewa? Kwanza wewe uko tofauti na mimi. Na kama umejipanga kunizuru mimi, labda na wewe nafsi yako itoweke hapa duniani. Lakini sio hivyo hivyo ulivyokuwa binadamu wa kawaida. Ngoja nikuonyeshe.
Misotoze. Alokuambia uchawi upo anakuongopea, mlingoti wa chuma bendera inapepea, watu hawana huruma usione wanakuchekea, ila Mungu si Asumani anakuona. Matukio ya kutisha kuisha bari yetu inasikitisha kila siku kwetu.